Kama mnavyofahamu, taasisi yetu ni ya kibiashara, sio ya kutoa huduma peke yake. Tunafanya biashara na tulijiwekea lengo la kuhakikisha kuanzia safari hii tunayokwenda nayo tunafuta historia za nyuma za kuzalisha hasara, za kuzalisha mapato yasiyokidhi, na tukiwa na lengo la 25-26 tunapokamilisha mkakati huu, basi kuongeza uzalishaji wa mapato zaidi. Kwa mwaka huu uliokwisha tumezalisha mapato ya jumla ya shilingi bilioni 33.7, na mapato haya ni ongezeko la asilimia 3.4 ukilinganisha na mapato halisi yaliyozalishwa mwaka uliotangulia wa 21-22 ambayo yalikuwa bilioni 32.6. Tumezalisha faida kabla ya kodi ya shilingi bilioni 2.08, sawa na ongezeko la asilimia 16 ikilinganishwa na faida tuliyoizalisha kwa mwaka uliotangulia wa 2021-22 ambayo ilikuwa ni shilingi bilioni 1.79. Ukuaji huu wa uzalishaji wa mapato na faida kwetu unatupa matumaini ya kwamba 25-26 tumejiwekea lengo la kuhakikisha tunazalisha faida ya bilioni isiyopungua 11 na kutoa gawio kwa mwenye mali. Tunaona tunaenda vizuri na tutafika huko. Eneo la pili, utoaji wa huduma kidijitali. Ndugu zangu wahariri, wanahabari na Watanzania, Posta ya Tanzania tumefanikiwa kuzindua mfumo na programu tumizi ya Posta Kiganjani kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa huduma za posta na biashara kupitia simu janja, ambapo programu hii ya Posta Kiganjani inapatikana kupitia Google Play Store na Apple Store. Na niseme kidogo, tuliamua kuwarahisishia Watanzania kupata huduma za posta popote pale walipo kupitia simu za ujanja. Mwaka uliopita tukatengeneza mfumo, tukauzindua, tukauweka Play Store na Apple Store, Posta Kiganjani. Ukisearch tu kwa simu yako una install unaipata. Kwa kuwa na programu hiyo, leo Watanzania wanafuatilia mizigo yao, vifurushi vyao vinapotoka na kwenda pasipo kulazimika kuja ofisini. Unajua tu kwa kutrack. Anayetuma kifurushi, yule anayetumiwa anapata message na wewe unapata message. Na kutaka kujua uko wapi, umefika wapi na kwa nini, una uwezo wa kufuatilia kupitia simu yako janja kwa application ya Posta Kiganjani. Leo hii unaweza ukalipia huduma zetu kwa kutumia Posta Kiganjani. Unavuta control number popote pale ulipo unaweza ukalipia. Leo hii unaweza ukafuatilia upangishaji wa majengo yetu kupitia Posta Kiganjani. Leo hii unaweza ukaapply na ukalipia na ukafuatilia taarifa zako za sanduku la posta unalomiliki ukiwa nyumbani kwako, ofisini kwako, kwa kutumia Posta Kiganjani. Kutokana na jitihada kubwa za kuifungua nchi yetu zilizofanywa na rais wetu wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mageuzi yanayoendelea katika sekta ya posta hapa nchini, Tanzania kama nchi kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia imefanikiwa kuchaguliwa kuwa mjumbe wa mamlaka zote tatu za maamuzi ya Umoja wa Posta duniani. Haijawahi kutokea. Yaani leo unapozungumza maamuzi yote ya posta duniani, sisi tumo kuanzia juu mpaka chini. Haikuwahi kutokea, ni wakati huu wa Samia. Sisi watoto wa mjini tunasema apewe maua yake. Apewe maua yake. Yaani hata kama mtu una wivu basi yani kubali tu, yani kubali tu, kwa sababu huwezi kuyazuia haya. Kama historia imewekwa, imewekwa tu. Haijawahi kutokea.
Huko nyuma tulikuwa tunachaguliwa baraza moja, tunatoka, tumetoka yote, tumerudi baraza moja. For the first time, mkutano mkuu tumo, baraza la utawala tumo, baraza la usimamizi wa posta duniani tumo, na tunashiriki kama nchi.
Tuchukue fursa hii kuwapongeza Posta, na mimi niseme, nakumbuka mwanzoni mlianza kabisa kufungulia watu email. Yaani ilikuwa ukitaka kufungua email, kompyuta zipo hapa kina Beneo, wakitaka kuingia computer room wanavua viatu nje, wanaambiwa kwamba kompyuta haihitaji uchafu, wanaamini viatu ni uchafu. Pale Posta ilikuwa ukiingia kwanza mnapanga mstari wa kutosha, alafu mkishapanga mstari unaweza kuwa unakwenda kupata huduma ya kupeleka kifurushi. Nakumbuka tulikuwa tukiingia unazunguka kidogo hivi pembeni ili uweze kutuma registered mail. Ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Lakini leo nadhani hiyo haipo tena Posta. Ukienda pale ukiingia, usipoangalia vizuri unaweza ukajiuliza nimeingia Posta hotelini hapo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa mabadiliko makubwa. Hata ile face value peke yake. Yaani kwa mfano unakuja kuhutubia hapa, ningekuwa nimekuja nimevaa kapelo, alafu nimevaa katakei, nimevaa ile kawash, alafu nasema hey mshikaji, nimekuja leo nitoe neno. Hakuna atakaye kuamini. Najua tuna utaratibu wa kusahau, hasa ndugu zangu Wasukuma. Juzi nilikutana na Msukuma mmoja, nikawa nazungumza naye, nikamwambia sasa vipi, naomba email yako. Anasema oh, nilisahau nyumbani. Sasa mimi nikaa najiuliza amesahau email nyumbani. Lakini sasa wameambukizwa na watu wa kutoka Musoma wanaodai posta sasa hivi. Sasa unadai posta ya nini? Umeshaambiwa simu yako ndio itakuwa anwani yako ya posta, ndio box lako. Lakini anataka alione lile jumba tu pale Butiama. Ila on a serious note, nimpongeze msajili wa hazina kwa maana ya kwamba ndugu yetu Nehemia Mchechu tangu ameingia tumeona tofauti kubwa inayorahisisha mawasiliano kati ya vyombo vya habari na mashirika ya umma. Yapo mambo mengi yaliyofanywa na mashirika ya umma hayakufahamika kwa Watanzania wala kwa wanahabari, si kwa sababu hatutaki, ni kwa sababu ya utamaduni wa siri. Na leo hapa umezungumza jambo kwamba kila anayefanya kazi Posta ni mfanyakazi wa usalama wa taifa, nikaona watu wameshtuka. Jamani, kuanzia mwaka 80 dunia ilibadilika kutoka kwenye usalama wa viongozi kwenda kwenye usalama wa raia. Kwa hiyo hata ninyi mlioko hapa mnalinda usalama wa taifa, kwa maana ya kwamba ile sera ya Marekani ya see something say something, unapoandika kwenye gazeti lako ukaandika makala, unapotangaza kwenye TV kwamba jambo fulani ni baya, unakuwa ukilinda usalama wa nchi yako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.